Nikikumbuka nilikotoka na hapa nilipofikia, hakika wewe ni Ebeneza, umenitendea makuu, hata sasa umenisaidia.
Ni mahojiano ya moja kwa moja na mwimbaji wa nyimbo za Injili Mtoto Yohana ambaye alifanya vizuri na wimbo wake wa Ebeneza. Yohana, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Habari ya huduma?
Nzuri sana, mshukuru Mungu.
Amina. Wengi tunamwona Yohana kama ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya vizuri, lakini hatujui historia ya Yohana, alianzaje kuimba mpaka hapa alipo sasa hivi. Japo kwa ufupi tunaomba utuambie Yohana ni nani, alianzaje huduma pia.
Namshukuru Mungu kwa kuwa nilianza nilikuwa nacheza tu. Mimi nilikuwa natamani sana kuimba. Kwa nikimwona mwimbaji yoyote nasema baba, natamani niwe kama yule. Natamani niwe kama yule. Siku baba Mungu akamtokea akampa maono, akanipeleka studio. Mpaka sasa hivi naimba, namshukuru Mungu.
Labda kama unakumbuka wakati huo ulikuwa darasa ngapi ama ulikuwa na miaka mingapi?
Kipindi hicho nilikuwa darasa la tatu. Ndio, nilikuwa darasa la tatu, nilikuwa nacheza tu. Yaani baba akiimba nacheza, yani kupitiliza, hatari sana.
Na wakati huo baba alikuwa mwimbaji?
Ndio, baba alikuwa mwimbaji. Ndio.
Na baada ya kumwambia baba unatamani kuimba, baba baada ya kuona kile ambacho kipo ndani yako kukupeleka studio, kwa mara ya kwanza unaweza ukatuambia hali ya studio ilikuwaje? Kwaje ni ile hofu ulipofika studio?
Kwa kuwa mimi nilikuwa napenda kuimba, hata nilipofika nilikuwa sina hofu. Nikaimba vizuri, nikamshukuru Mungu, nyimbo yangu ya kwanza ikatoka vizuri. Kaenda tukaipeleka redioni, tukatoa nyingine zake, ndo Ebeneza imekuwa inajulikana zaidi. Ndio.
Pia tungependa kufahamu wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Mimi ndo wa kwanza, na wadogo zangu wako watatu. Mimi ni mwimbaji na mdogo wangu wa pili ni mwimbaji. Yaani tuseme familia nzima ni waimbaji. Tumebarikiwa uimbaji.
Kwa kuna wakati mnaweza mkatoka mkawa mnafuatana kwenda kwenye huduma pamoja?
Kwa sababu wengine ni wadogo wadogo, ndio wanatulia kanisani kwetu. Kanisani wanatulia, wanaimba, wamsifu Mungu.
Wimbo wa Ebeneza ni wimbo ambao ulifanya vizuri na bado unafanya vizuri mpaka sasa hivi. Kwa vile ambavyo ulikuwa unatarajia wimbo huu kutembea, umetembea, umekupa majibu ambayo uliyategemea ama imekuwa vipi?
Ndio nilikuwa nataka, yani nataka ifike zaidi, zaidi hapa. Ndio.
Na mwaka 2021 kwa upande wako wewe Yohana ulikuwa ni mwaka wa aina gani kwa upande wa masomo lakini pia kwa upande wa huduma?
Ilikuwa ni gumu kidogo, maana nilikuwa la saba, maana la saba tulikuwa tunachelewa muda mwingine kurudi. Maana nilikuwa najiandaa na mtihani wa taifa. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu nimefaulu vizuri. Sasa hivi naendelea na masomo, sasa hivi naendelea kuimba na masomo. Shika elimu asiache aende zake. Ndio Mungu ametuambia. Shika huduma, shika elimu. Vyote viende sawa sawa. Ndio.
Na tunaona wewe Yohana unaimba na unafanya vizuri wakati wa uko shuleni sasa, ulikuwa unawezaje kutenga muda wa masomo lakini pia muda wa kumtumikia Mungu?
Hilo swali ngumu kidogo lakini nitalijibu. Ilikuwa Jumatatu mpaka Ijumaa ni shule. Jumamosi, Jumapili ndo napata kama muda wa kufanya mazoezi, wa kutunga nyimbo. Maana kama ule muda nikirudi Ijumaa ile nakuwa tunarudi hata usiku. Mimi muda mwingine silali bila kufanya hata mazoezi kidogo. Kama najua kesho Jumamosi naenda kurekodi, nafanya mazoezi kidogo Jumamosi, sasa napiga mazoezi sana ili kifika hata muda fulani niende karekodi hiyo Jumamosi au Jumapili. Ndio.
Na walimu pamoja na wanafunzi walikuwa wanakuchukuliaje uwapo shuleni?
Walikuwa wananijua kuhusu mimi naimba, namtumikia Mungu. Muda mwingine hata nilikuwa nikiwaomba ruhusa wananikubalia kama mikoani. Muda mwingine nilikuwa shule, muda mwingine kwenye huduma. Ndio.
Na tunaona baadhi ya waimbaji wanasema kwamba wao wanafanya huduma kama biashara, lakini kuna wale ambao wanafanya huduma kama kumtumikia Mungu. Kwa upande wako wewe Yohana, huduma unaifanya kama biashara ama kama ni kumtumikia Mungu?
Mimi huduma nafanya kama Mungu alivyoniambia. Mungu ameniambia nifanye huduma, nimtegemee yeye, sio kujiingizia kipato wala cha nini. Yaani kama mtu atapendezwa na huduma yangu ndio kunichangia hivyo. Ndio.
Na tunaona wimbo wako wa Ebeneza ni wimbo mzuri ambao unapendwa na watu wengi, mataifa yote yanaupenda ule wimbo. Nini siri? Yani wimbo huu wa Ebeneza una asili gani ya kuishi muda mrefu hivi?
Ebeneza, kwanza ilikuwa tunasoma Biblia. Maana mimi nilikuwa tunasaidiana na baba kutunga wote. Na tulikuwa muda mwingine tunashika Biblia. Na katika kusoma kusoma kule tukapata Ebeneza Mungu pamoja nasi. Tukasema ngoja tutoe wimbo. Maana nyimbo zetu nyingi tunatoa kwenye Biblia. Ndio.
Wazazi wana support vipi kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako?
Wazazi wananisapoti. Wananisapoti sana na washukuru sana wazazi wangu. Ndio, wanasapoti kwenye huduma yangu, kwenda sehemu mbalimbali. Ndio, meneja wangu ni baba, ndio maana anasaidia saidia vitu vingine, maana muda mwingine na kwa shule. Vitu vingine muda mwingine asimamia baba. Ndio.
Kuna ugumu gani labda kumenejiwa na baba mzazi?
Ugumu? Hamna. Yeye ndo ananisaidia vitu vyote. Hata niko shule, yeye ndo asimamia muda mwingine, maana mimi ni mtoto, afu nasoma. Siwezi nikashika vitu vyote. Ndio.
Tunaona wapo watu wengi sana ambao wanakufuatilia, lakini moja ya watu ambao wanakufuatilia sana pia ni Wakenya. Unadhani kitu gani ambacho unakifanya Wakenya wanafurahi mpaka kukufuatilia zaidi?
Wakenya mimi nawapenda hata kwenye nini? Kwenye nyimbo zangu wengi wanaangaliaga Wakenya, mpaka nikatoa wimbo wa kuwasifia Wakenya kwenye uchaguzi wao. Sema yani uchaguzi kabla hawajaanza uchaguzi, mimi nikawa nimetoa wimbo mapema ili wanapofika siku ya uchaguzi waseme mna wimbo ulipigwa kweli kuhamasisha uchaguzi wa Kenya. Ndio.
Lakini pia mbona hatukuoni bwana, tunaona comment ni nyingi watu wanakualika Kenya, ama mbona tunaona hatujaona Yohana umefanya tour kwenda Kenya? Kuna kitu gani ambacho kinakwamisha?
Kenya nitakiwa niende mwezi wa 12, lakini nikasema ngoja nikawaone nyumbani kwetu, maana ni siku nyingi sijaenda. Ndio nikaenda nyumbani kwetu kuwasalimia.
Nyumbani wapi?
Sumbawanga, nikaenda kuwasalimia wazazi wangu wote, maana ni siku nyingi, maana niondoka mdogo sana. Ndio.
Na vipi kuhusiana na Korabo
Kolabu, mtu yoyote akitaka kufanya kolabu tunaongea. Maana uwezo ukasema, "Hey, njoo tufanye kolabu tu mdogo wangu." Mungu hata kusema, yani tunaongea. Ongea, tunapanga wimbo unaendaje, nitafuta siku ya kufanya mazoezi. Pia mimi siwezi nikaongea sana, baba ndo anajuaga yote hayo.
ambaye ni meneja sasa?
Meneja maana yake atampigia yeye ndo ataongea naye.
Na mpaka sasa hivi labda Yohana una nyimbo ngapi ama una albamu ngapi? Maana sijawahi kuona unazindua, na mipango ya uzinduzi iko vipi?
Mimi nishawahi kutoa albamu moja tu. Yaani lakini mimi natoaga nyimbo. Sijui albamu yani. Mimi natoa nyimbo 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 nyimbo. Yaani sinaga, yani mpaka sasa hivi kwenye 30 na 20 na itakuwa zimefika. Ndio.
Na labda mpaka sasa hivi ni ugumu gani ambao unakutana nao katika huduma yako?
Ugumu, zipo changamoto kwenye mafanikio, kuna changamoto. Changamoto zipo nyingi tu. Ndio.
Nitajia hata tatu au mbili.
Changamoto ya kwanza ni kwenye kurekodi nyimbo. Na kurekodi nyimbo, wimbo mmoja tu nakuta 200,000, video 500,000, ukijumlisha 700,000. Unaona kabisa mimi ni mwanafunzi, sina cha kuingizia kipato. Nakuwa ni ngumu pamoja na muda wa wakati nakuwa ni ngumu. Pia mimi mwenyewe namtegemea meneja wangu ambaye ni baba. Na yeye baba muda mwingine analemewa, maana kazi muda mwingine ni nyingi. Ndio.
Na labda akitokea mtu anatamani kukusapoti ama kusapoti huduma yako, tunamwambiaje?
Mimi namkaribisha, hata kuwa amenisaidia na mimi. Ndio.
Mwaka 2022 umejipanga vipi kwa upande wa huduma?
Mimi nimejipanga vizuri. Tena mwaka huu Mungu anisaidie nitoe nyimbo hata 50 ndani ya mwaka huu. Maana huu mwezi 2021 huku nilikuwa natoa nyimbo moja moja nini, nakuwa ni chache. Sasa mwaka huu nataka nitoe nyimbo 50. Nimejipanga vizuri, nimesikia ndani nitoe nyimbo 50. Ndio.
Chochote kile ambacho unahisi sisi hatukifahamu toka kwako ama mashabiki hawakifahamu toka kwako na ungependa wakifahamu.
Mimi sina kitu hapo. Mimi nishamaliza. Lakini mimi nasema tu kunisupport. Maana hii kazi ni kubwa.
Siwezi peke yangu, maana mimi unaona kama nasoma, kama nilivyosema mara ya kwanza. Hii kazi siwezi peke yangu, hata meneja hawezi peke yangu. Unatakiwa nishike mkono ndugu zangu, mashabiki wenzangu ili kazi iendelee. Ndio.
Kazi endelee kama Mama Samia.
Ndio.
Naam, kama ambavyo umekwisha kumsikia mtoto Yohana anakuambia kurekodi wimbo mmoja audio ni 200,000 na video ni 500,000. Kwa hiyo kama umeguswa na huduma ya Yohana unaweza kumchangia ama kulipia moja kwa moja studio ili huduma ya mtoto Yohana iweze kwenda mbali zaidi na zaidi. Kwa hiyo kama umeguswa unaweza kuwasiliana na Yohana moja kwa moja kwa namba za simu.
07 57 31 59 37. Hizo ndo unaweza ukanipata. Lakini simu sitapokea mimi, atapokea meneja wangu. Mami bado nasoma.
Naam, alikuwa ni Yohana Antony anasema mwaka huu 2022 amejipanga kufanya huduma kwa upana mkubwa zaidi. Kwa hiyo usiache kufuatilia katika mitandao yake ya kijamii kama pale YouTube Yohana Antony, na usisahau kusubscribe YouTube channel yake, utakuwa umefanya kitu cha maana sana. Jina langu ni Kisabela Michael na nyuma ya kamera ni Director Ami, na hii ni Madora TV. Usisahau kusubscribe, utakuwa umetisha sana na Mungu wa mbinguni akubariki.